Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Hii kazi yetu ya da hii.
Shughuli za uchumaji wa chai kwa kawaida huanza asubuhi na mapema, na zao hili ni miongoni mwa mazao ya kibiashara yanayotajwa kufanya vyema katika masoko ya ndani na masoko ya nje ya nchi.
Chai ya Mufindi ambayo ndio tegemeo kubwa kwa taifa, pia mauzo yake makubwa ni katika soko la nchi za Ulaya, hasa Uingereza.
Baadhi ya wakazi wa wilaya ya Mufindi wanalitazama zao la chai kama kitega uchumi kinachoharakisha maendeleo yao, kwani hujipatia ajira kwa kuchuma chai katika mashamba makubwa yanayomilikiwa na wawekezaji, ambapo Mheshimiwa Exaud Kigahe, naibu waziri wa biashara na viwanda, anashiriki shughuli ya uchumaji wa chai kama sehemu ya kuwahimiza wakazi wa wilaya ya Mufindi kuelekeza nguvu zao katika kilimo cha biashara, mazao ambayo ni malighafi za viwandani.
Ni kuhakikisha tunajenga viwanda vingi zaidi, na viwanda hivyo vingi tunategemea ambavyo vinategemea uchakataji wa mazao ya kilimo, yani agro processing. Kwa hiyo lengo ni kuhamasisha wananchi wengi kwanza kuzalisha mazao ya kilimo ya kibiashara. Tunataka wananchi wengi wapande nao chai yao ili waweze kuuza katika viwanda hivi vikubwa.
Nao watendakazi wa mashamba haya ya chai wanapaza sauti mbele ya naibu waziri huyu wakilalamikia ujira mdogo wanaolipwa.
Kwa kweli changamoto tunazozipata kwenye kampuni hii ni bei ndogo ya chai, tunalipa bei ndogo mno. Ndio kilio chake ni shilingi 150 kwa kilo.
Mnalipwa shilingi ngapi? Na mlitakiwa mlipwe shilingi ngapi?
Wakati hapo hapo sisi wenyewe kampuni wanasema tulipe hiyo 150, lakini sisi kwa sababu ukichuma kilo 50 unapewa shilingi hata 5,000 inagoma kwa mwezi, kwa siku. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba waongeze kidogo, walau tuwe tunarudi na shilingi 10,000 au 8,000.
Mshahara ni shilingi ngapi?
Ni kidogo, 166,400.
Ninyi mnalipwa mshahara kwa mwezi au mnalipwa kwa kilo ya kuchuma chai?
Tunalipwa kwa kilo, lakini upangaji wa bei za chai unatokana na rate ya kima cha chini cha mshahara.
Hata hivyo, naibu waziri Kigahe anaona lipo jambo la kufanya ili wananchi hawa waondokane na changamoto hiyo ya ujira mdogo.
Yaani tusitegemee tu mashamba kuja kuajiriwa kwenye mashamba haya ya Unilever na mashamba mengine ya MTC. Sisi wananchi tunatakiwa tuhamasishwe kulima chai kwenye mashamba yetu, lakini na mazao mengine ya kilimo ikiwemo parachichi, ikiwemo pareto na mazao mengine ambayo yataingizwa kuchakatwa kwenye viwanda vyetu vingi ambavyo vipo ili kuongeza thamani na hivyo kuongeza kipato kwa wananchi badala ya kutegemea tu kuajiriwa. Ajira ni moja na ni lengo kubwa la serikali kuhakikisha tunaongeza viwanda vingi vya ajira, lakini wananchi wenyewe wanaweza kujiajiri kupitia kilimo kwa kuwa na mashamba yao ambayo baadaye pia wanaweza kuwa hata na viwanda vyao kama umoja wa wakulima katika wilaya ya Mufindi. Kwa hiyo lengo ni kubwa kuhamasisha wananchi kwanza wenyewe wawe na mashamba yao ya chai na mazao mengine ya kibiashara ambayo yanakuja kuchakatwa ili kufanya kuongeza thamani na hasa kuongeza pia kipato chao kwa mtu mmoja mmoja.
Naibu Waziri Kigahe ameyazungumza haya katika kijiji cha Ifupila wilayani Mufindi wakati akishiriki zoezi la uchumaji wa chai, zao ambalo ni malighafi inayohitajika viwandani. Nikiripotia Alama Online, mimi ni Oliver Moto kutoka Iringa.